Mwenyezi Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Fadhili zako ni za milele kwa vizazi vyote. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema kwa wasio na wema, ni mnyenyekevu kwa wasio wanyenyekevu, ni mwenye huruma kwa wasio na huruma, ni mpole kwa wasio wapole. Matendo yako na ishara zako zinathibitisha kuwa kweli wewe uko pamoja na sisi. Ulimtuma mwana wako pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa sababu yetu. Na leo hii Yesu Kristo anafanya kazi kwa manabii wa kizazi cha mwisho. Umesema baadhi yao utawafanya kuwa mitume, na baadhi yao utawafanya kuwa manabii, na baadhi yao utawafanya kuwa walimu, na baadhi yao utawafanya kuwa wachungaji. Lakini nabii wa Mungu umeona vyema kumwamini na kumruhusu kufanya kazi ile uliyomtuma. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeidhihirisha neema yako kwenye kizazi hiki. Huruma zako hazifananishwi na kiumbe. Chembechembe ya uhai umeidhihirisha rasmi kwenye mikono ya nabii. Matendo yake na ishara zake zinaonesha rasmi kuwa ni kweli umempa jukumu la kuidhihirisha neema hii kwenye kizazi cha mwisho. Na ulisema tutawafahamu kwa matendo yao, na matendo yanathibitisha hakika wewe uko pamoja naye. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nabii katika nchi ya Tanzania, na tunaamini ya kwamba yale yote uliyoweka ndani ya kifua chake ni kwa ajili yetu. Hatutoteseka tena wala kuonewa na adui shetani. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu ulifia msalabani kwa sababu ya makosa yangu. Ulichukua dhambi zangu, ulichukua laana zangu, mikosi yangu yote. Ulipigwa kwa sababu yangu na ukatukanwa kwa sababu yangu. Ulichukua magonjwa yangu yote ili leo nisihangaike na magonjwa. Na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Magonjwa yote yanayonisumbua, matatizo yote yanayoniandama, ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu wa huruma na hekima. Nifanye kama jinsi wewe utakavyo mimi niwe, na si vile mimi nitakavyo mimi niwe. Ninamwamini Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ndiye aliyeniumba na kunifanya kuwa mwenye haki, na haki hiyo ameidhihirisha kwangu tangu sasa na hata milele. Amen. Nabii wa Mungu IPM, Mwenyezi Mungu amemwokoa. Kama jinsi alivyomtokea Paulo ndivyo hivyo hivyo Nabii IPM Mwenyezi Mungu alipomwokoa. Alimtokea mara 7 nabii wa Mungu na kumpa jukumu la kuihubiri injili ya neema. Hana ubaguzi kwa dini wala rangi wala kabila. Yeye anasaidia watu wote na ni mwenye huruma. Matendo yake yanathibitisha kuwa kweli ameitwa na Mungu. Ni mcheshi wa watu, hana ubaguzi, na ni mpole kwa wasio wapole, na ni mnyenyekevu kwa wasio wanyenyekevu, na ni mwenye huruma kwa wasio na huruma. Amepewa neema hii ili aweze kusaidia watu wote wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Hakika Mungu ameikumbuka Tanzania. Mwenyezi Mungu akubariki na akutende mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo, sauti yangu sio nzuri sababu nilikuwa nimelia sana, mtanisamehe. Mimi nilifika hapa siku ya Ijumaa nikitokea nyumbani, mtoto wangu alianguka kama majira ya saa 12 jioni akiwa anacheza tu na wenzie. Kwanza alianguka kwanza hapo nyuma tarehe 14, na juzi Ijumaa tena akaanguka. Mimi nikiwa katika mishikashiko yangu naambia mtoto kaanguka, lakini bahati mbaya akampeleka kwa mganga. Kufika kwa mganga bwana akasema mbona huyu mtoto ameshafariki? Basi tukalia, akatokea mama mmoja akasema twende tumpeleke kwa mchungaji, mbona mtoto mzima? Akamshauri mume wangu, sababu sisi ni Waislamu, akasema tukamwombee mtoto, mbona Mungu anaonyesha maajabu, twende tu.
Kweli mume wangu akamkubalia, tukachukua bajaji tukaenda kanisa, hatukumkuta mtu. Wakasema, tukakuta walinzi, walinzi wakasema hali ya mtoto hivi na hapa hamna mchungaji, nendeni kuna kanisa moja liko Salasala huko. Akatuelekeza na yule mwenye bajaji bahati nzuri anapajua. Kweli Mungu akatenda maajabu, tukanyoka. Mume wangu akawa anakasirika kunidai bajaji safi kwenda huko, ni mtoto kama kashafariki, tushukuru Mungu turudi nyumbani.
Kwa hiyo mganga alikwambia kwamba mtoto ameshakufa.
Ndiyo, na kweli hali mwenyewe niliona sio nzuri, nikimshika mtoto aemi na wala angalii wala nini. Tukatoka pale kwenye gari, mume wangu alishakata tamaa, akasema tunaenda kumwangaza mtoto tu turudi nyumbani. Si yule mama alinitia nguvu, akaniambia twende twende, wewe mwanamke mwenzangu, wewe twende dini kokote tu. Kweli nilifika hapa, waliokuwepo waliniona, nilikuja nililia kwa uchungu sana, alafu na nilimwamini Mungu. Yule mama aliponiambia mtoto wako ni mzima, na mimi Mungu akanipa nguvu, akasema kweli mzima. Kweli nilimshika mtoto wangu hapa na nikamkuta mchungaji, kweli nililia sana. Mchungaji akamwangalia akasema mtoto amekufa. Mimi nikakataa kabisa, leo nikasema hapana, mtoto hajafa. Hapana jamani, mwanangu mzima.
Umetokea wapi?
Nitokea Kunduchi.
Eh? Halo, sitaki fujo.
Baadhi waliomuona wakamuona. Namshukuru Mungu jamani. Nakusema kweli mpaka sasa hivi ingekuwa leo ni siku ya tatu mtoto wangu kufariki. Mtoto wenyewe ni huyu hapa.
Sherehe. Amka. Sherehe. Fungua macho. Amka baba. Hakika yale uliyosikia na kuyasema ndiyo haya yanayotokea. Kwa maana Mungu anasema yuko tayari kuidhihirisha neema yake kwenye kizazi cha mwisho. Yeye ni mwema kwa wasio na wema na ni mnyenyekevu kwa wasio wanyenyekevu. Ni mwenye huruma kwa wasio na huruma. Na Mungu ameihurumia nchi ya Tanzania. Amemleta mtumishi wake ili aweze kudhihirisha neema ambayo watu wengi walikuwa wameikataa na kuificha, na matendo makubwa ambayo macho hayajawahi kuona na wala sikio kusikia, matendo makubwa na ishara kubwa zikifanywa kupitia nabii wa Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ameidhihirisha neema hii kwenye mikono ya mtumishi wake. Mtoto huyu alikuwa amekufa kabisa na wazazi wake walikata tamaa, lakini walipofika katika mikono ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimwokoa katika mikono ya adui na kumpa rasmi jukumu la kuihubiri injili ya neema. Mtoto amekufa kabisa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa neema kuu aliyoiweka ndani ya nabii wa Mungu, mtoto huyu anaamka. Hakika yeye anasema ni mwema kwa wasio na wema, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukuhudumia. In Jesus name, amen.
Maana ujasiri tu Mungu alinitia nije huku mbele.
Kwa hiyo ulikuwa huoni kabisa.
Nilikuwa macho yangu yalikufa kabisa, madaktari sema macho yamekufa, sitaona tena.
Daktari alimwambia hataona tena, lakini Mungu amesema ataona tena.
Nitakutumikia wewe maisha yangu yote, usichana wangu wote nitakutumikia wewe peke yako, maana hakuna mwingine aliyeweza kuniponya mimi zaidi yako Yesu. Yesu asante, asante maana ni wa ajabu Baba, upendo wako asante. Nimetoka Songea kuja kutafuta uponyaji wa macho, lakini Mungu umeniona leo. Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo, asante mfalme wa amani. Yesu asante Baba.
Umetokea wapi?
Nimetokea Songea.
Umetokea Songea. Umekuja hapa Embassy. Uliona wapi? Ulisikia wapi? Kwa sababu ulikuwa uone. Ulisikia wapi?
Yaani siku ya kwanza nimekuja na shangazi yangu anafanya kazi, ndio yeye aliyotuelekeza tuje huku.
Okay.
Nikaamini kwamba nikifika hapa mimi Mungu atafungua macho yangu na sikiliza nilikuwa naona. Asante Bwana, ni mkubwa Bwana. Hakuna mwanaume kama wewe. Bwana asante.
Oh yes. Mwambie Mungu leo ni siku yangu mimi.
Leo
Mwambie Mungu leo ni siku yangu.
ni siku yangu.
Kama unamponya mtu macho, kwani usiniponye na mimi?
Oh yes.
Mwambie Mungu jambo lako, usishangae.
Yes.
Usimwangalie jirani yako.
Oh yes.
Hayo mambo yanakutesa ni wewe, sio jirani yako. Umemfuata Mungu na mambo yako, usishangae. Abudu Bwana.
Nakutumikia peke yako Baba.
I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. And I sent my word, and I healed your disease. I am the Lord, your healer. This is his word. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. And I sent my word, and I healed your disease. I am the Lord, your healer. This is God's word. It's his promise. In Exodus 15, verse 26, he says, I am the God that healeth thee. In Psalm 107, verse 20, he sent his word and healed us. The Bible says his word will not return void, but it will accomplish the purpose for which it is sent. God's word in the name of Jesus is more powerful than cancer, heart disease.
Hawa ni wawili kati ya watatu waliopanda hekaluni kusali, na mmoja alisema, ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi ni mwema, nimefanya zaidi yale yote ambayo umeniagiza nimeyatekeleza. Lakini yuko mwingine ambaye yeye hakutekeleza lolote, bali alipiga kifua chake kwa uchungu na huruma. Maneno haya matakatifu yanatufundisha sisi nini katika kizazi hiki cha mwisho? Ninaamini ya kwamba umezunguruka kwa waganga na wagaguzi, watu wote ambao umetamani na kuamini kwamba uponyaji unaweza kuupata na hukuupata. Mungu ameona rasmi amtume nabii wa Mungu Isaac Paulo Mahmudu. Amemtoa katika dini ambayo aliiamini. Yesu Kristo alimtokea mara saba na kumpa jukumu la kusaidia watu wote. Nabii wa Mungu hana ubaguzi wa dini, kabila wala rangi. Yeye anahudumia watu wote na Mwenyezi Mungu hakika amemwamini. Matendo makubwa na ishara zinazofanyika sio za kawaida. Magonjwa yote ambayo yameshindikana kwa madaktari bingwa, yeye Mwenyezi Mungu amemwamini na kumtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Imani ni kuamini yale yasiyoonekana, lakini ninaamini kabisa wewe unayeangalia haya yanayoonekana. Ni rahisi zaidi kuamini na kuchukua hatua ya kuonana na nabii wa Mungu. Hana masharti, kwa maana yeye amepewa wema huo na Mungu. Hakufaa hapo mwanzo, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake alimtokea mara saba na kumpa jukumu la kuihubiri Injili ya neema. Karibu na wewe uweze kuhudumiwa na nabii wa Mungu. Hebu angalia watu hawa wote walikuwa na magonjwa sugu, magonjwa ambayo hayaponi. Lakini kwa uwezo na karama ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtumishi wake, basi ameweza kuwahudumia bila masharti yoyote. Na wewe pia upo uwezekano, liko jambo lililokushinda. Mwenyezi Mungu yuko tayari uweze kupona kupitia mtumishi wake. Hakika yeye ni mwenye huruma na mwenye kusikia, hajawahi kushindwa lolote. Wana wa Israeli walipokosa njia, waliweza kupata njia kupitia mtumishi wa Mungu. Na hivyo hivyo leo yuko nabii wa Mungu, kupitia yeye utapata suluhisho la maisha yako. Mwenyezi Mungu akupe wepesi wa kufika. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana mtazamaji wa kipindi kizuri cha GGR. Jina langu ni Prophet IPM. Leo niko na mtumishi wa Mungu Prophetess Lilian IPM. Sisi tunakupenda sana na tunakuja kwa pamoja hapa tukiwa kama mume na mke, lakini pia ni watumishi wa Mungu. Maana Mungu anasema mtatembea pamoja, mtashirikiana, mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sisi ni mwili mmoja, mimi pamoja. We are one in Christ Jesus. So we feel proud kuwa ndani ya Kristo Yesu, lakini pia tunamtumikia Mungu. So tumewaandalia semina ambayo inafanyika Jumatano, Embassy of God for All Nations jijini Dar es Salaam. Nakukaribisha katika semina hii. Semina hii inaitwa Udhihirisho Mkuu wa Miujiza Mikuu Ndani ya Mbingu ya Jehova.
Yes.
Udhihirisho mkuu, miujiza mikuu ndani ya mbingu ya Jehova.
Uh-huh.
Na tunafanya hivi kwa watu wote ambao, yani hii semina tumewakuandalia ni semina ambayo tunataka tudili na vitu vilivyoshindikana.
Yes.
Kama jinsi ulivyoona hapo, umeona hizo ni kansa zimeshindikana. Wameenda India, wameenda mahospitali yote, madaktari wamenyosha mikono kwamba jamani, hii kitu haiwezekani.
Haiwezekani tena.
Hayo ndo mambo tunataka sisi, mambo ambayo mtu amekuwa kipofu miaka 4 hawezi kuona tena, madaktari wamesema hautoona tena.
Mwanadamu ameshamshinda.
Hayo ndo mambo sisi tunataka, mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia.
Yes. Kusikia.
Tunataka semina hii tumeandaa kwa ajili ya watu wenye magonjwa sugu. Semina hii tumeandaa kwa ajili ya vitu ambavyo vimeshindikana. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tutadili navyo katika semina hii in the name of Jesus. Kuna kitu prophetess nilikuwa nawaeleza watu na pia inabidi tuwaeleze watu wa Mungu kuhusu Biolo Heaven.
Yes.
Tunapozungumza Biolo Heaven, maana yake ni science ya kimungu ambayo haishindwi.
Ndio.
Kuna mambo ambayo Mungu ametupa tukueleze ni fact. Ni vitu ambavyo vipo. Ni knowledge ambayo Mungu ametupa ambayo ipo. Wagiriki unasema epignosis au antiditamia.
Hadi huko.
Yes, lazima tuingie kidogo, unajua lazima tufungue kurasa.
Sawa sawa. Umebarikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina. You see, so hii knowledge Mungu ametupa ili tukufikishie wewe unayehangaika, ambaye wamekwambia hii kitu imefika mwisho. Haijalishi ugonjwa ulionao. Semina hii tunadili na magonjwa yaliyoshindikana. Umevunjika, uko nyumbani unakaa hapo, haufanyi shughuli zako, umepooza, sijui umeambiwa kwamba una kidonda hakiponi, hakifungi. I promise you, njoo Embassy of God for All Nation.
Yes. Na Mungu
Huduma hii iko Salasala, haiko mbali jamani, iko Dar es Salaam Salasala. Ukifika popote ulipo, panda basi inayokwenda Tegeta. Popote pale ulipo, wewe panda basi inayokwenda Tegeta, njoo mpaka njia ya Tegeta, yani Mbezi Beach.
Tegeta. Kituo cha Mbuyuni.
Ukifika pale kituo cha Mbuyuni, ukishuka pale ulizia na kwenda kwa Prophet IPM, au huduma yetu sisi inaitwa Embassy of God for All Nation, mabalozi wa Mungu mataifa yote.
IPM. For all.
Njoo, ni kesho Jumatano tunaanza hii semina, ni siku 4, sio?
Yeah, ni siku 4.
Ni siku 4. Hizi ni siku 4 ambazo tumeziandaa kwa ajili yako wewe. Biolo Heaven ni uponyaji wa Mungu. Daktari mkuu tunamtangaza siku hiyo rasmi, tunamwachilia siku hiyo rasmi, tunamwambia daktari mkuu tenda sasa, ambaye ni nani?
Yes. Aha.
Ni Mungu mwenye nguvu, Jehova.
Unajua Mungu ndiye alikuwa daktari wa kwanza.
Wa kwanza kufanya operation. Aha.
Operation ya kwanza Mungu aliifanya kwa nani? Kwa Adamu.
Kwa Adam.
Mungu ndiye alikuwa mtu, Mungu ndiye alikuwa Mungu wa kwanza kutumia kitu kinaitwa nusu kaputi. Alipomuumba Adam, Biblia inasema alimchukua Adamu, ubavu wa Adamu aliuchukua. Biblia inasema akampulizia pumzi. Biblia inasema akampa usingizi mzito. Na huwezi kufanyiwa operation kubwa kama hiyo bila kufanyaje? Bila kupewa usingizi.
Pewa nusu kaputi.
Usingizi ni maana yake ni nusu kaputi. Kwa hiyo Mungu alimpa Adamu nusu kaputi, akamlaza, alafu Biblia inasema akatoa ubavu akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo ubavu wa mwanaume unatolewa, anatengenezwa mwanamke. Hiyo operation ni kubwa. Hakuna daktari duniani ambaye ameshawahi kufanya operation ya namna hiyo, atoe ubavu alafu ubavu ule ule amtengeneze mwanamke.
Ambaye kishawahi kuweza.
Hakuna ambaye ameshawahi kuvunja rekodi hiyo. Lakini Mungu huyu tunamtangaza leo, Mungu huyu tunayekwambia habari hizi, Mungu huyu ambaye tunakwambia kesho Jumatano utakapofika Embassy of God for All Nations atakuhudumia na wewe, maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo.
Aliweza kufanya hili jambo. Oh yes. Atakuhudumia na wewe kama jinsi alivyokuwa.
Usiteseke wewe, imekushinda wewe, imemshinda daktari, haijamshinda Mungu mwenye nguvu.
Haijamshinda Mungu. Yes.
Anasema kwa maana hakuna lisilowezekana kwake, yote na nimeshaanza kuhubiri.
Yanawezekana. Naona baba keshaanza kuwaka. Elewa kwamba mwanadamu ana uwezo wa kushindwa kitu, lakini Mungu hawezi kushindwa kitu. Mariam aliletewa habari na malaika kwamba atapata mimba na atamzaa mtoto ambaye atakomboa ulimwengu. Kwake ilikuwa ni kitu sio rahisi sana kuelewa, kwa sababu Mariam alikuwa ni bikira. Alikuwa hajawahi kuwa na mwanaume, na alikuwa Mariam amechumbiwa tayari kwa ajili ya kufunga ndoa na Yusufu. Lakini aliletewa habari kwamba utashika mimba pasipo kukutana na mwanaume. Haikuweza kuingia akilini mwake. Alizaliwa kwa kukutana baba na mama, ameona ndugu zake wakiwa wameolewa, wana waume, ndo akazaa hawa watoto. Lakini kwake aliweza kwamba yeye utazaa mtoto kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu, na ikawezekana, na akazaa mtoto ambaye aliokoa ulimwengu mzima. Mpaka leo tunamtukuza huyo Yesu Kristo. So kwako haitoweza kushindwa, Mungu atafanya.
Nafikiri mama hapo anachotaka kukueleza, anataka kukufafanulia katika hiyo revelation aliyokupa ni kwamba kuna vitu biology haiwezi kubali. Kuna vitu biology haiwezi kuamini. Hakuna daktari anaweza kukubaliana na mimi nimwambie kwamba mwanamke anaweza akapata mimba bila mwanamume. Hakuna. Lakini Mungu anamwambia malaika, nenda duniani kamwambie Mariamu utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, ni lazima Mungu apitishe mkono wake. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana tumekuja hapa. Kesho Mungu atapitisha mkono wake, maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Popote ulipo, uwe mkoani. Tumeona watu wametoka, watu wameshafika, lakini pia yeye mwenyewe ameona wewe ushuhuda.
Tayari wameshafika.
Dada ametoka Songea,
Songea. Na kafika tu amepona. Kafika siku hiyo kapona.
kafika dada alikuwa kipofu miaka 4, daktari
9 hajawahi kumuona mama yake kwa macho.
miaka 9 hajawahi kumwona mama yake kwa macho, lakini amefika embassy siku hiyo hiyo, wakati huo huo kapokea muujiza wako.
Kapona.
Wewe njoo upone urudi. Usisema kama mimi niko mikoani. Jamani, tunapata message nyingi, tunapata simu nyingi, watu wanalalamika, jamani sisi wa mikoani tutafanyaje? Jamani chukueni hatua. Mbona tunaendaga India kufanyia operation huko eh?
Yes, yeah.
Kwa hiyo wewe njoo tu, Mungu atakuhudumia. Prophet Lilian, neno la mwisho kwa watazamaji wetu wa kipindi cha GGR. Kwanza tuwashukuru kwa kuweza kuangalia kipindi chetu na kukipenda kipindi chetu.
Yeah, nawashukuru sana kwa sababu watu wengi mno wameweza kuangalia kipindi chetu tokea tumeanza kurusha.
Yeah. Na wanafurahia.
Tuko pamoja, tunawapenda sana kwa kweli.
Hatujapata message za matusi, message za kashfa.
I say, tunamshukuru Mungu.
Kwa tunashukuru sana watazamaji wetu wa kipindi cha GGR, lakini na awatende mema in Jesus name.
Mungu awabariki sana na awatende mema. Amen.
Amen. Lakini pia tuwakumbushe kitu kingine, wasisahau kwenda kwenye YouTube.
Yeah, nenda YouTube, andika Prophet ambavyo tumerusha,
Kwa sababu tuna vipindi vyetu vingi sana Prophetess ambavyo tumevirusha, ambavyo vinaendelea, matukio sio matukio yote tunaweza tukarusha katika kipindi cha Channel 10. Kwa hiyo kuna matukio mengine ambayo tunarusha moja kwa moja YouTube. Kwa hiyo ukifungua YouTube kwa kuandika jina la Prophet IPM, ukiandika hilo jina Prophet IPM YouTube, basi utaweza kuona vipindi vyetu vyote na Mungu wa mbinguni atabariki.
utakutana nayo. Utaona vipindi vyetu vyote.
Mama, naomba tuwe tuwaombee watu wa Mungu popote walipo, ili Mungu akawape neema, akawaguse kesho waweze kuja katika semina hii inayoanza kesho. Mungu atakupa nauli hata kama una nauli.
Mungu atakupa uwezo hata kama una uwezo, hata kama umepooza, hakuna gari ya kukuleta Embassy of God for All Nations. Mungu ata provide in the name of Jesus. Na kuombea baraka za Mungu ziwe juu yako. Mungu akakubariki, akakutende mema, akakufanyie mambo ambayo macho yako hajawahi kuona.
Receive. Receive. Receive.
Kuanzia sasa upokee nguvu ya ajabu.
Receive.
Receive right now in the name of Jesus.
Receive.
Uwezo wa Mungu kawe juu yako, ukuu wa Mungu kawe juu yako, maana Mungu anasema nabii haropoki.
Oh yes. Oh yes.
Lolote linalozungumza kwako itakuwa juu yako.
Oh yes. Oh yes.
Popote ulipopokea baraka hizi, baraka hizi, receive that now, right now.
Receive. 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 In the name of Jesus.
In Jesus name, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana na akutende mema. Jina langu ni Prophet IPM, Embassy of God for All Nations jijini Dar es Salaam.
I'm Prophet Lily IPM.
Tunakukaribisha sana na tunategemea kesho kukuona. In Jesus name, amen.
Amen.
Asante sana.